Rais William Ruto leo ameendeleza mjadala wa kulipa ushuru, akionya kuwa hakuna yeyote atakayesazwa katika malipo ya kodi nchini. Akihutubia wakazi wa eneo la Ruai jijini Nairobi, Ruto amesema hakuna mkubwa wala mdogo, akihoji kuwa ili nchi ijiendeleze ni lazima kila mwananchi alipe ushuru.
Ndio mimi nimesema Kenya sio animal farm. Kenya ni nchi, sisi wote tuko sawa mbele ya katiba na sheria, si ni kweli? Na mimi nafurahi kwamba sasa Wakenya wote wamekubaliana, hakuna mambo ya waiver ya tax. Kila mtu awe mrefu mfupi, awe tajiri maskini, awe anajulikana hajulikani, awe mweupe mwembamba, kila mtu atalipa ushuru kwa Kenya yetu.
Ruto na wandani wake wa Kenya Kwanza pia wamemsuta kinara wa Azimio Raila Odinga baada ya Raila kusema IEBC inafaa kuvunjiliwa mbali na badala yake uchaguzi ufanyike katika kaunti.
Ati mtu ya kitendawili anasema ati anataka ati avunje IEBC apeleke huko chini. Mimi nawaambia hawa jamaa, please, mnapoteza wakati yenu. IEBC haichagui mtu, wenye kuchaguana ni wananchi hawa, si nyinyi ndio kuamua?
Akizungumza katika kanisa la Deliverance Ruai jijini Nairobi, Ruto pia ameyataka mashirika ya serikali kufanya makubaliano na shirika la ukusanyaji wa ushuru KRA badala ya kutumia pesa za umma kutatua kesi katika mahakama.
And in fact, there will be a circular that all government agencies cannot take KRA to court. If there is a challenge, let there be discussions between the various agencies with KRA, sort out issues out of court. We cannot using public money to go to court so that we stop paying taxes.
Naye naibu rais Rigathi Gachagua akitetea serikali kutokana na semi kuwa serikali imeshindwa kupunguza gharama ya maisha.
I have seen our detractors are very concerned that we come to church every Sunday. I was reading the papers this morning, they were even saying that since you came to office, this is your 28th Sunday service. I want to save them that task of keep on counting. We will be in church 52 Sundays every year for the next 5 years.
Giverson Maina, K24, Nairobi.